Alikufa bwana mdogo, alikuwa shabiki wangu. Alikuwa ukimtazama kama mimi amesumbua sumbua sana. Umeona? Kuna siku hiyo siku alikuwa anasafiri anaenda Kigoma, alikuwa kwenye treni. Ghafla kifo kikamkuta kwenye treni. Hapo hapo watu wakajua ni mimi. Chombo cha habari kikubwa sana kimeripoti hivyo. Umeona? Umeona? Hicho chombo cha habari kikawa cha kwanza kuripoti tukio. Da! Aisee, kwa bwana mimi nimefanyaje? Nimefariki. Da! Ilikuwa gumzo.
Watu simu zinapigwa sana.
Hasa chombo cha habari ni kikubwa sana. Umeona? Ni kikubwa sana. Kiukweli kwenye comment kilitukanwa sana. Kilitukanwa sana. Bora mbona tuwafuatilie nyie, si bora tuwafuatilia bora, yaani umeelewa? Ile kukurupuka. Kwa hiyo hivyo hivyo mwisho wa siku kanitafuta nilikuwa Mwanza, tukasawazisha. Umeona? Lakini hilo ndo kitu ambacho kilinifanya yani imedumu mwaka 2019, 2020, 21, ndio limeanza kupotea sasa. Baki wachache wachache sana ambao sio wafuatiliaji, lakini
Hata mimi pia nilijua hivyo.
yani ndivyo ilivyo yani. Unajua mimi nafanya kazi na watu. Sawa?
Haikukuharibia kitu chochote, hakikuleta impact yote katika maisha yako na familia?
Ile inakutoa kwenye reli kidogo. Unajua lazima utumie nguvu kubwa kufanyaje? Kurudisha, kujua, kusawazisha. Kwa mfano vyombo kama nyie hivi nini tunapokutana tunafanya interview, mnafanyaje? Mnaweka kitu sawa. Umeelewa? Tofauti na hapo unakuwa umekufa kweli.
Tutaendelea kuwa pamoja. Endeleeni kulishika mkono na mimi sitawaangusha, sitawalingia, hivyo hivyo. Nawapenda sana. Hey! I love you so much. Hivyo hivyo. Hey! Hivyo hivyo. Niliki sauti ya gharama kaishira baba hivi nenda kama kiweza, itakuwa ina quality. Hey! We kama ni mjanja, endelea kutazama nini? Foxe TV. Hey! Ndio habari ya mjini. Usisahau nini kusubscribe. Ili habari zikufikie kwa haraka sana. Haina noma. Pamoja sana. Tutaendelea kuwa pamoja. Endeleeni kulishika mkono na mimi sitawaangusha, sitawalingia, hivyo hivyo. Nawapenda sana. Hey! I love you so much.